Karibu tena mdau wetu wa michezo, na hii ni Bongo Bright TV, na kama ndo kwanza unafungua video zetu, tafadhali naomba uweze kubonyeza neno lililoandikwa subscribe chini ya video, na utakuwa umejiweka kwenye nafasi ambayo hutaweza kupitwa na taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaziweka hapa kila siku. Na taarifa tulionayo hapa mezani kwetu kwenye michezo update ni taarifa rasmi iliyotoka kwenye management ya klabu ya Young Africans, ambapo kwenye kikosi chao tayari wanasema wameshaanza maandalizi ya msimu ujao 2023 2024. Management imesema kuwa kikosi hicho rasmi kabisa kimeanza mazoezi yake ya pre-season, ambapo kulingana na management imesema kwamba wako kambi, wameweka kambi yao na maeneo ya Dar es Salaam, jijini Dar es Salaam, maeneo ya Kigamboni. Management imesema kuwa kikosi hicho kiko fiti kabisa, kinafanya mazoezi yake. Na management imesema, uongozi wa Yanga umesema kuwa Young African Club sasa hivi inajiandaa na wachezaji wote wa zamani na ambao pia wamesajiliwa hivi karibuni, wamejiunga na kikosi, wamejiunga na walimu wao na wanaendelea na mazoezi yao, ili kujiweka kwenye nafasi ambayo itakuwa nzuri na ili msimu utakapoanza mwezi wa 8. Na kama unavyojua ratiba ya Ngao ya Jamii tayari ishatoka, na mchezo wa kwanza ambao utachezwa Yanga watakutana na Azam FC. Ni timu ambayo kwa usajili waliofanya ni timu ambayo nadhani na nafikiri kabisa na wajuzi wa mambo wanasema italeta upinzani na italeta ushindani mkubwa sana dhidi ya Young African Club, na hivyo uongozi wa Young African Club tayari umeshaanza kujiandaa na mechi hiyo, na tayari wako location, wako site, wanafanya mazoezi makali na mazoezi ya kujiweka vizuri kabisa, kwa sababu naambiwa exercise make more perfect, mazoezi yanakufanya basi uwe perfect. Unajua hata kama unajua usipofanya mazoezi utaonekana kama haujui vile. Kwa hiyo kikosi cha Yanga tayari kiko location na kinafanya mazoezi yake, hivyo wanayanga wawe na imani na timu yao, kwa sababu sasa hivi iko location na inajifua na viongozi wao na makocha wako location, wako site kufanya mazoezi, kuwa train wachezaji na basi kuwafundisha mbinu mbalimbali ambazo zitawasaidia kwenye mashindano yao yanayokuja.
Track.